Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki. Ninakukaribisha sana kwenye YouTube channel yangu ya Ijue Biblia na Getrude Isaac Mabiki. Na zaidi ya yote namkaribisha sana Roho Mtakatifu. Karibu sana Roho Mtakatifu mahali hapa, maana pasipo yeye hatuwezi chochote. Roho Mtakatifu tusaidie, saidia watoto wako wajue, waelewe na wapokee kile unachokusudia tupokee wote siku ya leo kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Kama ni mfuatiliaji wa channel yangu ya Getrude Isaac Mabiki, wa Getrude Isaac, sorry, utakuwa unajua kwa sasa bado tuko kwenye playlist ya kitabu cha Mwanzo, na kwa neema ya Mungu tumesha cover Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya tatu mpaka sura ya sita, na leo tutakava Mwanzo sura ya saba na Mungu akipenda tutaangalia pia Mwanzo sura ya nane. Kwa hiyo katika video iliyopita ya Mwanzo sura ya sita tuliishia kuona jinsi Nuhu alielekezwa jinsi namna gani atengeneze safina. Mungu alisema naye kwa sababu alikuwa anatembea pamoja naye, alipata neema mbele za Mungu. Mungu akamwambia muda wa kufuta kila mwenye mwili aliyekuwepo juu ya uso wa nchi umefika, lakini tengeneza safina na ukaingize wanyama pea saba saba. Sorry, kwenye video iliyopita nilikuwa nasema pea nane, lakini wao wenyewe jumla Nuhu na familia yake ndio walikuwa wanane, lakini wanyama waliokuwa safi waliambiwa waingizwe saba saba, na wanyama ambao walikuwa wa kawaida, tuseme sio safi, ambao walikuwa wanahesabika kama sio safi, walikuwa wanaingia mmoja mmoja, yani wa kike na wa kiume pea moja, wa kike na wa kiume pea moja. Lakini wale walio safi na correct hapa waliambiwa waingie wa kike na wa kiume saba saba, na Nuhu na familia yake walikuwa watu nane. Kwa hiyo leo tukisoma tukianza kuangalia sura ya saba na sura ya nane ya kitabu cha Mwanzo, tunaona jinsi Nuhu alipokuwa amefikisha umri wa miaka 600, Mungu akasema naye akamwambia Nuhu, ingiza wewe vitu vyote nilivyokuambia uingie kwenye safina, maana baada ya siku 7 nitaanza kuinyeshea dunia mvua. Kwa hiyo Nuhu alipokuwa katika mwaka wake wa 600 ndipo safina ndipo gharika, Mungu alipomwambia gharika ndo inakuja. Kumbuka kwenye Biblia tukisoma kwenye mistari iliyopita ilituonyesha kwamba wakati Nuhu anapewa habari ya kutengeneza safina alikuwa na miaka 500. Kwa hiyo inawezekana safina imechukua miaka 100 kamili kuitengeneza, na kwa miaka 100 kamili watu walikuwa wanaona Nuhu alichokuwa anakifanya, lakini hawakuzingatia wala hawakuacha njia zao. Lakini sana sana labda huenda tu walikuwa wanaona kwamba Nuhu haelewi anachokifanya. Kwa hiyo alipofika mwaka wa 600, Mungu ndo akamwambia Nuhu, ingia kwenye safina wewe na wale wanyama pamoja na mkeo na wanao na wake zake, kwa sababu baada ya siku 7 nitaanza kuinyeshea dunia mvua. Kwa hiyo Nuhu akaingia kama alivyoelekezwa na Mungu, na Mungu akafunga mlango wa safina. Na baada ya siku 7 mvua ikaanza kunyesha. Anasema yani kila kingo za mito zikaharibika, mvua kingo za vyanzo vyote vya maji vikaharibika. Mvua ikanyesha usiku na mchana kwa muda wa siku 40 bila kukatika, kiasi cha kwamba ikafunika mpaka milima yote iliyokuwepo duniani, na safina ikawa Ilianza kusukumwa, yale maji yalivyokuwa yanazidi kuongezeka yakawa yamesukuma safina. Kwa hiyo watu kwa huo muda safina ikawa inasukumwa kuelekea kwenye direction ambayo Mungu alikuwa anataka ielekee. Biblia ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 7 inaonyesha kwamba mvua iliponyesha baada ya siku 40, Nuhu alifungua. Baada ya siku 40 sasa Nuhu alifungua kifuniko cha safina. Alipofungua akatoa kunguru ili aende kuangalia kama maji yamekauka au la, lakini kunguru akapotelea huko hakurudi. Kwa hiyo akasubiri tena siku 7 zingine, akatuma njiwa ili njiwa aendelee kuona kama maji yatakuwa yamekauka. Hapa tayari miezi ilikuwa baada ya siku 40 ya mvua, Nuhu ndo alifungua kifuniko kuangalia kama hali ya maji itakuwaje, lakini baada ya siku zingine kupita. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba yule njiwa alirudi na kitawi na wao wenyewe wakaja kutambua kwamba safina lilikuwa limesukumwa na tuseme na upepo ambao ukisoma kwenye Biblia kwenye Mwanzo mlango wa 7 utaona inasema kwamba Mungu alimkumbuka Nuhu akapuliza upepo ili kama uende kukausha maji. Akapuliza upepo ili uende kukausha maji ili safina lipate pa kugota. Kwa hiyo safina Biblia inasema ilienda ikagota kwenye milima, mlima unaitwa milima ya Ararat, ambayo kwa sasa hivi hiyo milima sio kwa sasa hivi, yani huo mlima wa Ararat ni mlima ambao uko Uturuki kwa inavyojulikana sasa hivi kwamba ni mlima ambao uko Uturuki unaitwa mlima Ararat. Kwa hiyo safina lilienda likagota hapo, na hapo kwa wakati huo ndo Nuhu alipokuwa anatuma hivyo au ndege ili aone kama hali ya nchi imekuwaje, kumeshakauka au bado. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Nuhu alipoona kwamba ndege amerudi na kitawi, akajua kwamba maji yameshaanza kukauka. Kwa hiyo baada ya muda wakafungua, nafikiri ni Mungu aliwasaidia kufungua. Hapa tayari tuko tunaongea sasa, ni kitu kiko tayari kwenye chapter ya 8, tuko tayari kwenye sura ya 8 ya kitabu hicho hicho cha Mwanzo. Mungu akawa amewafungulia wakatoka, na walivyotoka wanyama wote, Nuhu na familia yake wote wakawa wametoka kwenye safina. Na walipotoka kwenye safina, Biblia inatuambia Nuhu akamchinjia Mungu sadaka, na alipomchinjia Mungu sadaka akaitoa kama dhabihu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumuonea huruma yeye na familia yake, ambayo Mungu hakuwa amemwagiza, lakini moyoni mwake. Na alivyofanya hivyo, Mungu akawa amependezwa na ile sadaka. Kwa hiyo Mungu akasema hivi, muda nchi sitailaani tena nchi kwa mvua, au sitailaani tena nchi kabisa, lakini muda nchi ambapo inadumu majira hayatabadilika. Kwamba majira ya kupanda yatakuwa kupanda, ya kuvuna yatakuwa kuvuna, kwa sababu ukiangalia pamoja na kwamba mvua ilinyesha siku 40 tu, lakini Nuhu alikaa kwenye safina zaidi ya miezi 3, kwa sababu wanasema siku 150 maji yalikuwa bado hayajakauka. Yaani mpaka siku ya 150 maji ndio yalikuwa yameanza kukauka. Kwa maana hiyo ni zaidi ya miezi 3 Nuhu alikuwa kwenye safina. Na tunaona kwamba anapokuja anatoka kwenye safina ndo Mungu anasema kwamba kwa sababu hii tena sitailaani tena nchi. Majira yatabaki vile vile. Inawezekana ile mvua Hakuna mvua ambayo tumeshawahi kuiona inanyesha duniani siku 40 mfululizo, hata kama ni msimu ndo msimu wake, hakuna msimu wa mvua wa siku 40. Kwa hiyo nakumbuka hapa ndo ilikuwa mara ya kwanza kabisa dunia imenyeshewa mvua. Kwa hiyo ndo hivyo Mungu alivyomsaidia Nuhu na familia yake wakatoka kuingia kwenye gharika na mpaka mvua iliponyesha na mpaka wakati ambapo maji ya mvua ilikatika, maji yakakauka na Nuhu akatoka kwenye safina na familia yake. Ni hayo tu kwa leo, na kukaribisha uendelee kusikiliza vipindi vingine vijavyo. Pia uendelee kushare, uendelee kulike, uendelee kusubscribe. Lakini pia kama utapenda counseling sessions, na kukaribisha pia kufanya booking. Namba zangu ziko hapo chini kwenye description box. Lakini pia kama hujampa Yesu maisha yako na ungependa kumpa Yesu maisha yako pia nakukaribisha, wakati ndo sasa, na nakutakia siku njema, ubarikiwe. Amen.